Kanisa la Assemblies of God Tanzania TAG kwa kushirikiana na Source Adventure wanatarajia kufanya tamasha kubwa la mlipuko wa furaha kwa wakazi wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani. Tamasha la kuwafungua kamba za shetani kwa kutoa mahubiri, kufanya maombi kwa Mungu ili kuwaweka huru katika Yesu Kristo. Akizungumza na waandishi wa habari Julai 8, 2024 jijini Dar es Salaam, Johannes Amiza, mwinjilisti kutoka Australia, ambaye ndiye mhubiri mkuu katika mlipuko wa tamasha la furaha litakaloanza Julai 9 hadi Julai 14 mwaka huu katika viwanja vya Mwembe Yanga Temeke, ambapo amesema siku hizo zote kutakuwa na maombi ya Mungu na ataponya walio na magonjwa na wafanyabiashara wataombewa pia.
Huu wa Mwembe Yanga wameonyesha ushirikiano mkubwa sana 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 kuturuhusu sisi kuweza kufanya mkutano mahali hapa. Tunaomba kwa kweli mtufikishie salamu zetu za dhati kabisa kama SOS, lakini pia kama kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God. Niseme wazi ya kwamba mikutano hii inaitwa sherehe, inaitwa sherehe kwa sababu inaleta furaha kwa jamii ya Kitanzania. Mkutano upo kwa ajili ya kuleta furaha kwa wenyeji wa Dar es Salaam, wenyeji wa Mwembe Yanga. Umeleta kuwafungua watu waliofungwa na vifungo vya shetani. Watakapofunguliwa kutakuwa na sherehe, kutakuwa na furaha. Mkutano huu unaleta furaha kwa wavuta bangi na wahuni, majambazi, wale ambao kwa neema na rehema za Bwana watampokea Yesu, itaingia furaha ndani yao.
This festival brings joy to the drug addicts,
Mkutano huu unaleta furaha hata kwa wenye ndoa. Kwa wenye ndoa unaleta baraka kwa wale ambao watampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wao.
to the married couples, those who have some quarrels, because we have prayed that the Lord will bring families together,
Mkutano huu unaleta tumaini jipya kwa watu waliokata tamaa, waliovunjika moyo. Kwa hiyo mkutano huu ni wa kila mmoja, kila Mtanzania wa kila dini.
those who have been discouraged, disappointed, whoever from any category and group of people, because it's God who is going to be preached and we're going to be saved right here.
Haihubiriwi dini ya mtu mahali hapa, anahubiriwa Yesu, anahubiriwa Mungu mwenye kuleta baraka, mwenye kuleta furaha, mwenye kubadilisha maisha ya watu.
Brought us here. Always pray for the president in office. That is our task as believers.
Ukweli ni kwamba tutamuombea Mama Samia Suluhu Hassan, maana wajibu wetu sisi ni kumuombea kiongozi aliyeko madarakani.
But we take no sides with any party.
Lakini pia sisi hatuna upande wowote katika vyama vya siasa.
We are just standing on the word of God.
Tumesimama sisi kwenye neno la Mungu.
Paul instructed us in 1 Timothy chapter 2 to pray for government and those in leadership.
Mtume Paulo anatuelekeza kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 2 tuiombee serikali na viongozi walio madarakani.
And we always pray for them because we want to live peaceful lives.
Na mara zote maandiko yanatuagiza tuwaombee, maana tunapaswa kuishi maisha ya amani.
But let it be made very clear.
Naomba niiweke vizuri zaidi.
We are neutral to any political parties.
Sisi tumesimama, miguu yetu iko kulia na kushoto, hatuko kwenye upande wowote katika vyama vya siasa.
May God bless Tanzania as a nation.
Mungu aibariki Tanzania kama taifa,
And may the leaders come into power that stands for justice,
na Mungu ainue na kuwaleta viongozi kwenye mamlaka na madaraka watakaosimamia haki, watakaosimama kutenda kweli,
that stands for the truth, so that this nation will have peace and prosperity.
ili ya kwamba taifa hili liwe na amani na mafanikio. Swali jingine. Not continue.
You know, this has been an ongoing problem in Tanzania for many, many years
Hili limekuwa ni tatizo kwa nchi hii kwa miaka mingi sana.
because of how the witch doctors are talking about this.
Ni kwa sababu washirikina na waganga wa kienyeji, wachawi wanayazungumzia.
As you know, I am an East African. I've been here for over 30 years.
Unajua mimi ni raia, ni mmoja kati ya wenyeji wa Afrika Mashariki kwa zaidi ya miaka 30.
And it is always our task as gospel preachers to come against superstition and witchcraft.
Na sisi kama wahubiri wa Injili ni wajibu wetu mara zote kusimama kinyume na ushirikina na uchawi.
When a witch doctor is saying, if I can get the genitals or the hair of an albino, I can do this and that for you, we will expose that lie.
Unajua kama mganga ama mshirikina anaposema nikipata viungo vya albino vitanifanya kuwa tajiri, sisi kazi yetu ni kusimama kinyume na hayo.
And personally, I want to say it is a shame how the witch doctors have been going after the albino community in Tanzania.
Lakini naomba niseme ni aibu na ni fedhea kwa waganga wa kienyeji na washirikina ambao wanadhani ya kwamba viungo vya mwanadamu hasa huyo mwenye ualbino vinaweza vikaleta utajiri au mafanikio.
And we stand with them like we stand with any minority.
Na mimi naomba niseme tunasimama sisi na watu wote wenye ualbino kama tunavyoweza kusimama na kundi jingine lolote lisilo na utetezi.
And it's only the light of the gospel that can expose such superstition and such bad things that are being spread in the nation.
Na naomba niwaambie ni nuru ya Injili peke yake inayoweza ikaangazia uovu huo na kuuzuia.
So to